Wamechoka na kampeni yake ya juu ya gari. Tumemwona juu ya gari sana. Sasa tunaona ya kwamba abadilishe strategy, akuje hata juu ya tingatinga ama juu ya lori. Juu kwa miaka last election yote alikuwa juu ya gari, bado ako juu ya gari. Na hii mambo ya criticism ambayo yeye na ule mdogo wake anaitwa sijui Gachagua, sijui jina yake vizuri, huyo Gachagua ni blame game, blame game, Raila Uhuru, Raila Uhuru, Raila Uhuru. Wako na serikali, wako na power, wako na nini, so kwa nini bado wako tu kwa Raila Odinga na Uhuru? Sasa ni jukumu yao wafanyie Wakenya kazi, wawache mambo ya kipindi na sinema na blame game. Na hii mambo juzi walienda Gachagua alienda huko Kambani kujifanya ya kwamba nafikiri Wakamba pia ni wajinga kama Wakikuyu. Unaona wale wajinga ambao wamebaki Kenya sasa ni Wakikuyu, ndio wamechukuliwa kama wajinga, ndio wanawekwa huko na michele na nyama na kabichi mingi. Kwa tayari malawyers wetu washaongea na my brother mkubwa Babu Owino pia saa nafikiri sasa send message mzuri na kizungu kubwa. So mimi sina mambo mingi, ile kitu naweza sema nashukuru lawyer wangu Omari, lawyer wetu Omari na Mboya kwa kusimama na sisi na nani Okachi kwa kusimama na mimi na kusimama na sisi kwa sababu ambayo tulishikwa. Ile kitu naweza sema ya kwamba kwa kunisaidia kwa hii kesi ambayo nilipigwa kama niko ndani, sio mimi mnanisaidia, mnasaidia vijana wengi kama Gaucho na hii jina kidogo ambayo Mungu amenipea, naweza tumiwa watu wanipige ndani. Sasa ule kijana ambayo mama yake anauza mboga, anauza chang'aa, anauza busaa, si kesho atashikwa na uliwe ndani, inasemekana alikuwa anataka kukimbia jela, ama atauliwa, semekana alikuwa anataka kunyang'anya polisi bunduki na hakuna mtu atamtetea. Kama mimi naweza pigwa, nisemekana ya kwamba nimejipiga ndani. Sasa ule kijana, so mimi nashukuru malawyers wangu na nashukuru rafiki yangu ndugu yangu Babu Owino kwa kusimama na mara mingi kutu advise, kwa sababu hii kitu si mimi, na naomba malawyers wangu wetu ya kwamba hii kitu si mimi, iko vijana wengi kutoka Dandora, Kayole, huko Kondele, kila mahali ambayo wanapitia hii mambo kama hii, wanauliwa, wanawekewa chuma, wanarushwa kwa gari, wanasemekana wanakuwa wanajirusha na usauliwa. So hii kitu inafaa ikuwe funzo na ikuwe hope kwa wale vijana ambao wako chini ya kwamba kesho kitu kama hiki wakiwafanyikia wanaweza pata justice. Na mimi nikikosa justice kwa Kiprop, inamaanisha ule kijana mama yake anauza busaa kutoka Kondele, kutoka huko Busia, kutoka huko Mombasa ama mahali pengine ama Turkana, hatawahi pata justice. So mimi nashukuru malawyers wangu na nashukuru koti ya kwamba najua hii ndio kitu ambayo itakuwa vile Omari alisema na kizungu kubwa ya kwamba hii kitu inafaa ikuwe hata CNN na Al Jazeera wakuje wachukue hii matokeo. Na all in all nashukuru wale walitushikwa nao. Nafikiri Mungu tutapata justice, walitupea masimu but bado simu zangu bado wako nayo mbili. Huyo Kiprop iko ile simu yangu moja alikuwa nayo iko huko Muthaiga, ingine iko industry, iko hapa nini, iko hapo Central. Mimi najua hizo simu ningeomba mnisaidie kwa sababu kesho wanaweza huwa mtu na waweke hiyo simu yangu ikuwe ya kwamba simu yangu moja imepatikana kwa simu na wanikujie. So hao hii serikali ni serikali ya majambazi, kila mtu ni jambazi. So mimi juzi nilijua ya kwamba Omari atakuwa DPP nini, atakuwa kwa DPP, akanipigia simu ya kwamba Gaucho, nikichukua hii kitu ya kwanza Kiprop atakuwa ndani. Ni kama mtu ali haki hiyo, ali hack conversation yangu na Omari, wakanyima yeye nafasi hiyo. Lakini mimi najua Mwenyezi Mungu bado atapata pe Omari kitu kubwa kuliko hiyo. Asanteni na Mungu awabariki.